Ni paka, lakini ni paka ambaye anaonekana ni wa kawaida,
It's a cat that is seen as a normal cat,
lakini amepita baada ya kuachilia maji ya upako, unaweza kuona hawezi kuondoka.
but cannot leave.
Sema amen.
Say amen.
Wangapi anasema itokee leo nyumbani kwao?
How many are saying
Umewahi kuona paka anapigwa hivyo? Hakuna kinachompiga lakini anapigwa.
nothing is fighting it, but
Kama anapigwa na nguvu za Mungu, basi alikuwa na nguvu nyingine na kuna kitu kilikuwa kinaendelea hapo.
if he's striking but he had another and something was going on.
Lakini Bwana amenituma, kila kilichocheza na wewe leo kinapigwa kwa jina la Yesu.
But the Lord have sent that played with you will be smited in the
Sijui hiyo taarifa kama inaweza kusomwa au vipi.
Anasema shalom baba, naitwa Elizabeth kutoka Mwanza. Jana saa 7 usiku nikiwa chumbani kwangu, nilisikia paka wa jirani analia sana akiwa uwanjani kwangu.
Baada ya kumwaga maji ya upako.
Ndiyo apostle. Na anasema nikawafungua pazia nikamwagia mafuta ya upako nilikuwa nimeweka katika TV hapa nyumbani kwangu. Baada ya muda nikasikia kitu kinajitupatupa, nikafunua pazia namuona paka anahangaika kama hivyo. Baadaye akawa ametulia. Lakini naamka asubuhi namuona kama anavyoonekana baba, nikamwagia maji na mafuta, anatoa mapovu kabisa. Nilikuwa na vifungo vingi sana baba kwenye maisha yangu, ila sasa hivi naona mwili wangu umekuwa mwepesi na nimefunguliwa mtume.
Ndio. Pigia Yesu makofi mazuri. Na wewe pokea kufunguliwa leo katika jina la Yesu.